Naomba unisaidie.
Una shida gani?
Ah, bosi, kuna lipasha lako.
Basha.
Hilo hilo uliosema sasa, hilo ndio limekuja sasa, niko hapa kwa ajili ya bosi.
Unajua maana ya ribasha?
Yaani kufanya kazi na majitu ambayo hajasoma ni kazi.
Wewe ungekuwa una kaela wewe ungenipa shida wewe.
Basi naomba kazi yangu.
Mwadia, naomba usinipotezee muda wangu na kazi nyingi sana za kufanya, kwa unaweza ukatoka.
Mbona uhesabu?
Nakuamini.
Sasa bosi, mimi nataka nikushauri kitu kimoja kizuri sana. Katika hii dunia ajili majitu ambayo ya kidogo yako vizuri, usio na ajili majitu hayaeleweki kabisa.
Siku hizi unashindwa kuandaa invoice.
Voicemail au voice note? Mbona sikuelewi?
Sasa nina hapa kabisa kwa kweli. Basi mimi siwezi kukutania wewe unaniweka mjini bosi.
Ah, vizuri.
Uko serious kadaveki?
Makangabui ndo nini?
Si hapo bosi anasemaga anapaka ananyoka hivi.
Afu wewe?
Lakini bosi na wewe bana leo umependeza sana bosi bana. Bosi yani kila kigonga kitu, yani kila kigonga jambo yani kanatoka zuri. Yani kwa kweli ni mwili umekaa vizuri bosi.